Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah. Biidhnillahi alkarim, khutba yetu ya leo tutazungumzia suala ma maana husnil khatima, nini maana ya husnul khatima? Ni maneno ambayo kwamba twayasikia sana kwa duat, kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kutuhimiza kwamba mwanadamu saa zote iwe akisema yallahu biha, yallahu biha bihusnil khatima. Sasa nini maana ya hii husnul khatima ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kwamba saa zote tuyaseme maneno haya, mtu kuomba mwisho mwema? Nini maana yake? Kitabia, siku zote kitu huangaliwa mwisho, siku zote kitu huangaliwa mwisho. Kama ni hafla mathalan, basi huwa katika ile barnamij watajitahidi kwamba mwisho uwe ni mzuri, kwa sababu watu mara nyingi kile cha mwisho ndo hukiweka akilini mwao. Ukienda katika hafalat, ukienda katika munasabati diniya, au pengine kama ni almunasabat alhukumia, minasaba ya kidini, iwe ni minasaba ya kiserikali, utaona pengine kama ni minasaba ya kiserikali, pengine yule rais huwe kwa mwisho yeye kuzungumza, na kama pengine ni minasaba ya kidini, basi yule sheikhul balad au yule ambaye kwamba ni dhaifu sharaf, yeye huwa ndo anakuwa ni wa mwisho kufunga jalsa kama ile, kwa sababu al-umuru bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho. Kwa hiyo na vile vile mwanadamu huzingatiwa mwisho wake kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwisho wako utakuwa namna gani? Uhai wako utaumalizia namna gani? Sasa ile khatima ndiyo ambayo kwamba yachukuliwa. Mathalan, mtu amekuwa ni mu'min, kisha baada ya iman famata ala kufrin, akatoka katika Uislamu akaingia katika ukafiri, akafa, ule Uislamu nyuma hautohesabiwa, kwa sababu khatima yake amekufa hali ya kuwa si Muislamu. Wa bilmuqabil, awe mtu si Muislamu, kisha baada ya hapo atoke katika ukafiri na kuingia katika Uislamu, akafa hali ya kuwa ni Muislamu, basi yale ya nyuma yote ambayo kwamba aliyafanya fil hali ya kuwa ni kafiri huwa hayamo, atachukuliwa lile ambalo kwamba amemalizia nalo. Hii ndiyo khatima, huu ndio mwisho ambao kwamba tuuzungumzia. Sasa mwanadamu atakiwa saa zote aombe mwisho mwema. Sote hatujui mwisho wetu utakuwa ni namna gani. Weza kuwa sahihi wewe ni Muislamu, lakini mara papu, waliyadhu billahi min dhalik, kipepo kikakupiga ukaingia katika hali nyingine. Ma baina tarfati ainin wa intibahatuha yuhawilu Allahu min halin ila halin, kati ya pepezi ya jicho tu kufumba na kufumbua, Mola huweza akakutoa katika hali hini akakuweka katika hali nyingine. Sasa ni mtu saa zote Amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala amruzuku husnul khatima. Nini maana ya husnul khatima? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Kisuudi waliofanya kazi kubwa, walioandika kwa kila fani, na ulama watuambia ulama wa asrihi, ulama asrihi, hakuna aliyokuwa msomi zaidi ya Uthaymin. Na Uthaymin alikuwa pamoja na kina Said Muhammad Mutawalli Sha'rawi, alikuwa pamoja na kina Ibn Baz, ni wanazuoni. Lakini Uthaymin ulama watuambia katika ulama wa asrihi, katika ulama al-mamlakati Saudia, yeye ndio alikuwa ameibeba ile bendera ya ilmu kuwashinda wengine. Ni mwanachuoni, amefanya kazi, ameandika vitabu vingi. Katika aliyoandika fi ihda maajimihi, moja ya katika vitabu vyake alioandika, kuna maneno ameyaleta kwa kulijibu suala hili, ma maana husnul khatima, nini maana ya husnul khatima ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tuiombe saa zote. Husnul khatima anavyoielezea Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin asema, mal maqsudu bihusnil khatimati an tamuta wa anta fil masjid, au an tamuta wal mashafu bayna yadayk, au an tamuta wa anta fi sajdati salah. Asema husnul khatima haina maana kwamba ufe hali ya kuwa uko msikitini, wala haina maana ufe hali ya kuwa umeubeba msahafu wasoma, wala haina maana ufe hali ya kuwa uko katika sijidati salah. Na hii pengine ndio mafhumu alkathir, mafhumu ya wengi, watu wengi wafahamu kwamba husnul khatima ni mtu afe hali ya kuwa yuko msikitini, au mtu afe yuwasoma Qur'ani. Naam, ni husnul khatima, huwa ghayatu, ndio upeo wa husnul khatima, lakini haina maana mtu ni lazima afe moja ya mambo haya ama mfano wake awe ndio ameambiwa kwamba amekufa na husnul khatima. Bimaana yule ambaye kwamba hakufa katika moja ya mambo haya iwe hakuruzukiwa husnul khatima. La, hadha laysa mafhumun sahih, hadha laysa mafhumun sahihan. Haya mafhumi haya si mafhumu ambayo kwamba ni ya sawa. Mafhumu ni ya sawa ni yapi? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aendelea kueleza, asema tukichukua kaida hii kwamba mtu afe moja ya katika sehemu hizi ndiyo aambiwe amepata husnul khatima. Mtume sallallahu alayhi wasallam mata ala firashihi wa huwa khairul bariya wa huwa khairu khalqillahi ajma'in, yeye ndiye mbora wa viumbe wote walotangulia na watakaokuja, yeye ndiyo mbora wao. Lakini mata ala firashihi, amekufa yupo kitandani mwake. Tutasema Mtume hakupata husnul khatima, wal iyadhu billah? La. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu mata ala firashihi, amekufa kitandani mwake Sayyidina Abu Bakr. Khalid ibn al-Walid ambaye kwamba alipata laqab ya saifu min suyufi llahi al-maslul, panga ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iliyoshopolewa, ni laqab ambayo kwamba aliipata peke yake Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, aloshuhudia vita zaidi ya 100. Ameshuhudia vita, amehudhuria vita maa Rasulillah au maa ikhwanihi sahaba fi zamani Rasulillah, fi ahdi Rasul wa fi ahdi Sayyidina Abi Bakar wa fi ahdi Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid yashhadu maariku al-Islam, yuashuhudia, yuhudhuria mapambano ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na yeye ndo anakuwa ni amirul jaish, yeye ndiyo ambaye kwamba anakuwa ni kiongozi. Alikuwa ni hodari wa kivita, yuwajua mbinu za kivita, mpaka alulama al-asriya Wanazuoni wa sasa wakisoma tarikh na wakimsoma Khalid ibn al-Walid wasema huyu Khalid ibn al-Walid yastahiqu an yusamma ustadhun fil harb, yastahiki huyu Khalid kuitwa ustadhun fil harb, yani ni mwanachuoni wa kivita, hajawahi kushindwa katika vita Khalid ibn al-Walid, lakini mata ala firashihi, alikufa kitandani mwake. Sasa Sheikh Muhammad bin Saleh kwa istishhadi hizi yuaivunja hujja ya kwamba husnul khatima kwamba eti ni lazima ufe msikitini au ni lazima umekufa wasoma Qur'ani au kadha. La, husnul khatima sio namna hiyo. Tayib, husnul khatima ni namna gani ayuha Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen? Umetuambia kwamba husnul khatima sio namna hii. Sasa husnul khatima ni vipi kama sio namna hii? Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen aeleza sema, husnul khatima an tamuta wa anta bari'un min ash-shirk. Husnul khatima an tamuta wa anta bari'un min an-nifaq. Husnul khatima, mtu ni afe yuko mbali na ushirikina. Mtu afe fil hali yuko mbali na ushirikina, hana chembe chembe za kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tuko naye msikitini lakini kwengine ana mambo mengine. Hata afe msikitini mtu kama yule, lakini amekufa hali ya kuwa ni mushrikum billah, hali ya kuwa yamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu itakuwa hakupata husnul khatima, kwa sababu amekufa hala kaunihi mushrikun billah, hali ya kuwa yeye ni mwenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi leo twafanya ishrak maashira almuslimin? Ni wangapi leo twaharibiana mambo kwa kutumia njia za kishirki? Ni wangapi leo twafanya mambo kadha wa kadha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hayataki? Inna Allaha yaghar. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba Mola yuona wivu. Inna Allaha yaghar, Mola yuona wivu. Mtume aendelea kutuambia wa ghairatullah, na wivu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, an yara abdahu ya'budu siwah, amuone mja wake yuamwabudu asokuwa yeye. Huo ndio wivu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye huwa ni mustahiqun bil ibada, yeye ndio yuastahiki aabudiwe, lakini amuone mwanadamu yuamwabudu asokuwa yeye, hii ni ghairatullah. Mola yuona wivu, Mola yuwasikia dhiki kukuona wewe katika hali kama ile. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hayasamehei siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba mata ala shirkin, amekufa hali ya kuwa ni mushrikun billah. Madhambi yote ambayo kwamba mwanadamu yayafanya siku ya Kiyama yaweze ikaja shafaa ikakupita yote yakasamehewa, lakini kama umekufa hala kaunika mushrikan, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hakupatii shafaa yake. Hutopata shafaa ya mtumi, wala hutopata shafaa ya ulama, wala hutopata shafaa ya aulia, kwa sababu umekufa hali ya kuwa ni mushrikun billah. Sayyiduna Sheikh Muhammad bin Saleh endelea kutuambia antamuta wa anta bari'un minan nifaq, mtu afe hali ya kuwa yuko mbali na unafiki. Leo ni wangapi tuna nifaq? Leo ni wangapi ndani ya vifua vyetu dhahiruhu Iblis, dhahiruhu Idris wa batinuhu Iblis. Tunalo darasa ambalo kwamba tuendelea nalo, darasa ambalo kwamba tuko katika ayati za kuwazungumzia wanafiki katika surati al-Baqara. Sasa antamuta wa anta bari'un minan nifaq, ufe hali ya kuwa wewe uko mbali na unafiki. Sasa waangalie wanafiki wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wengine wengine, kana dhahiruhu mu'minun, alikuwa dhahiri yao ni waumini. Na mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja akaambiwa na masahaba, ya Rasulullah, wewe wawajua hawa ni wanafiki, kwa nini usituamrishe tukawamaliza? Akamwambia la la la, naogopa Watu sije wakasema inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, Muhammadi wawaua watu wake, lakini ni wanafiki. Sasa yule ni mu'min, yani dhahiruhu mu'minu, dhahiri yake ni mu'min, lakini batini yake ni mnafik, na amekufa hali ya kuwa ni mnafik. Hivi tutasema ana husnul khatima kwa kuwa alikuwa akisema la ilaha illa Allah wakati kifuani mwake yuwajulikana ni mnafik? Antamuta wa anta bari'un minan nifaq, ni ufe hali ya kuwa uko mbali kabisa na unafiki. Sheikh Muhammad aendelea kutuambia kwamba husnul khatima antamuta wa anta salimul qalb wa laysa fi qalbika hiqdun wa laysa fi qalbika ghillun wa laysa fi qalbika hasad. Ufe hali ya kuwa wewe hauna kifuani mwako chuki na mtu yoyote, hauna kifuani mwako hasadi na mtu yoyote, hauna kifuani mwako kisasi na mtu yoyote. Ukifa katika hali kama hini, basi umekufa hali ya kuwa umeipata husnul khatima. Ni wangapi leo twalala maashira almuslimin wa fi qulubina ghil wa fi qulubina hasad wa fi qulubina kadha wa kadha, kullu al-amradh, maradhi yote ya moyo twayabeba hali ya kuwa tumelala nayo. Twalala fulani ni atanitambua, fulani kesho nitamuonyesha. Sasa wewe ufe katika hali ile, maashira almuslimin, ufe katika hali ambayo kwamba umempangia kumfanyia mwendani wako kesho vibaya, kisha ndo Mola ameichukua roho yako. Utaenda kumjibu vipi Mola? Utaenda kumjibu vipi Mola? Umekufa umekosa husnul khatima, kwa sababu umekufa ndani ya kifua chako una mambo ambayo kwamba yaendana na kinyume na Uislamu. Mmoja katika masahaba, lau sikosei, ni Sayyiduna Bilal ibn Rabah, ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliziona nyayo zake peponi. Akaulizwa Sayyiduna Bilal, wewe wafanyaje? Ni kitu gani cha ziada ambacho kwamba wewe wakifanya? Au kama si Bilali ni mmoja kati ya masahaba, akamwambia bwana, akimfuatilia aona yuwasimama usiku kama yeye anavyosimama, yuwasali kama yeye anavyosali, yuwatoa zaka, yuwafunga, ni lipi la zaidi ambalo kwamba yuwalifanya huyu? Ikabidi amuulize, akamwambia la zaidi ambalo kwamba pengine mimi nitaliona ni la zaidi, silali na chuki na mtu yoyote, silali na chuki na mtu yoyote, nalala ni hali ya kuwa nimemsamehe kila mtu aliyeniudhi, aliyenifanyia makruhu, wote nimewasamehe. Nalala hali ya kuwa kifua changu ni kisafi, sina ghili na mtu yoyote. Akamwambia sababu hiyo ndio ilokufanya wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona nyayo zako peponi. Sayyiduna Bilal ibn Rabah, mtu Muafrika, mtu ambaye kwamba yuko tofauti na masahaba wenzake kirangi. Mpaka siku moja masahaba wameketi na Mtume, na masahaba wameketi wao kwa wao wazungumzia au wapiga story. Katika zile story ikawa kila mmoja yaftakhiru binasabihi, kila mmoja yuwajifakhiri na nasaba yake, anabnu fulan wa ummi min fulan au min bani fulan, wajifakhiri na zile nasaba zao na vizazi vyao. Ikawa ni mmoja baada mmoja, yule yuwajifakhiri, kisha aja mwingine yuwajifakhiri, ana min bani Najjar au ana min bani al-Asad au ana Quraishi, ana kadha ana kadha ana kadha. Maskini ikafika wakati wa Sayyiduna Bilal akaulizwa, wa anta ya Bilal, na wewe ni nani ya Bilal? Bilal akasema ana ibnu al-Islam fa abi al-Islam wa ummi al-Islam wa ikhwani al-muslimin. Asema mimi ni Muislamu, mimi ni kijana cha Uislamu, babangu ni Muislamu, babangu ni Uislamu, mamangu ni Uislamu na ndugu zangu ni Waislamu. Masahaba wote wakaanza kulia, wakaona sisi hatuna nasaba, huyu ndiyo mwenye nasaba. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akamshika mkono Sayyiduna Abu Bakar na akampiga makamama, akamwambia wa ana akhuka shaqiq, na mimi ni ndugu yako baba na mama, bimaana na mimi ni ana ibnu al-Islam wa ummi al-Islam wa abi al-Islam wa ikhwani al-muslimin. Sayyiduna Bilali kama huyu ambaye kwamba lam yaftakhir wala hakujidharau kwamba yeye ni Mwafrika, Alikuwa halali na chuki na mtu yoyote, na kama kulikuwa mtu ambaye kwamba yuwafaa kulala na chuki, basi alikuwa ni Sayyiduna Bilal ibn Rabah, kwa kujiona hali yake yuko tofauti na wenzake, lakini ikawa halali na kinyongo na mtu yoyote, ikawa ni sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona nyayo zake peponi. Husnul khatima wa antamuta wa anta muqimun bisalah. Husnul khatima ni mtu afe hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha sala. Wewe kama halikuwa huswali hata ufe ndani ya msikiti, ufe nje pale ya msikiti, hatutokwambia umepata husnul khatima, kwa sababu alikuwa huswali, kwa sababu alikuwa huswali. Na hauwezi kama huswali alafu ukafa msikitini. Hauwezi wewe kama huswali kisha Mungu asione mahali pa kuchukua roho yako isipokuwa ni msikitini, la, isipokuwa pengine Mungu amekuandikia mambo mengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi ya kuumbwa mwanadamu, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 laylan mudghatan thumma yakun nutfatan thumma yakunu mudghatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun au sa'id. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam endelea kutuambia, fa wallahi alladhi inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. Mtume atuelezea kwamba mtu aweza kwamba kuanzia azaliwe yeye ni mushriki tu, hana jema analolifanya, lakini pengine yuko karibia na kufa, ikawa Mtume atuelezea bado dhiraa moja tu aingie motoni, bado dhiraa moja tu aingie wapi? Aingie motoni. Yule bwana akafanya amali za watu wema akaingia peponi, bimaana fa wajada husna alkhatima, akapata mwisho mwema. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Na mwingine huja akafanya matendo ya watu wa motoni, kisha bado dhiraa moja tu aingie motoni, akafanya matendo mema akaingia peponi. Na yule huja akafanya matendo ya watu wa peponi, ikawa bado dhiraa moja tu aingie peponi, akafanya matendo ya watu waovu akaingia motoni. Sasa ni mtu saa zote aombe husnul khatima, na husnul khatima ni kama jinsi tulivyoelezea, mtu afuate maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatazike na makatazo ambayo kwamba Mola ameyakataza. Akifa kwa hali hii itakuwa ameipata husnul khatima. Mola atuwafikie sote ni wenye kuipata husnul khatima, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.